Yetu inatusongeza. Ningeweza kuisoma yote lakini nitasoma nikirukaruka. Biblia inasema kwamba wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya, uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka na Meshaki na Abednego. Watu hawa, e mfalme, hawakukujali wewe, hawakuitumikia miungu yako wala kuiabudu ile sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme. Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamkutumikia Mungu wangu, wala kuisujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakapoisikia sauti ya banda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na samori na namna zote za ngoma, kuanguka na kusujudu sanamu, kuanguka na kusujudu, kuanguka na kuabudu sanamu niliyoisimamisha, ni vyema, bali msipoisujudu mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto. Nayo ni nani Mungu yule atakaye waokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, e Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama sivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukukubali kuitumikia miungu yako wala kukusujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kuitoa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakafungwa, bali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joho zao, na kati yake ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto, Shadraka na Meshaki na Abednego na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego, wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Shadraka akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wa nne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza Akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni nje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto, na amri na maamiri na manaibu na maliwali na waziri waliokuwa wamekusanyika pamoja wakawaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele za vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma wake waliomwamini wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimstaki Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila karibu. Ah, my God. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ninataka kuongea mambo ambao ni ya kukataa vitu zingine, ambao ni kukubali Yesu na kutembea na yeye. Haleluya. Bwana anaweza akakuokoa kila mahali ambapo unavyoweza kumwinua yeye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninaangalia maandiko inaniambia vizuri sana, kulikuwa na amri ambao Nebukadneza aliyotoa katika eneo ya kwao, na Biblia inaniambia kwamba alitoa amri akatengeneza mchongo wa dhahabu, akasema kwamba wakati tarumbeta zitalia kila mtu akaweza kusujudu. Haleluya! Lakini Biblia inaniambia kwamba kuna watu ambao walikuwa wameogopa Mungu aliye hai. Haleluya! Maandiko inaniambia vizuri sana, kulikuwa na watu ambao walikuwa hawezi pandilishwa kwa Mungu. Hata kama kuna miungu, kuna Mungu aliye hai, anaweza kuondoa katika hiyo hatari, anaweza kuondoa katika hiyo mateso. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaangalia, ninaona kwamba hata kama Shadraka, Meshaki na Abednego walikuwa mahali pale na wakasema kwamba sisi tutamwabudu Mungu aliye hai. Sema haleluya. Amri imetoka na inaweza toka kama ya kijiji hiki, isemekane kwamba hapa hakuna kanisa, lakini sisi tutasema kwamba tumekatalia, maana tunamwabudu Mungu aliye hai. Inaangalia hata kama amri ilitoka, Shadraka, Meshaki na Abednego walisema kwamba sisi hatutaabudu sanamu, sisi hatutaabudu miungu, hatutaabudu Mungu ambaye hatujui. Tunajua Mungu wetu tunayemwabudu katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Amri ikatoka ikasemekana kwamba yule ambaye ataabudu miungu ya Nebukadneza ambao ni miungu ya dhahabu na sanamu, Biblia inasema kwamba kama haitawezekana, kama kuna mtu ambaye atamiabudu hiyo miungu, ninaangalia ninaona kwamba ilisemekana yule ambaye atamwabudu atatupwa katika moto. Haleluya! Oh my God. Haleluya. Biblia inaniambia kwamba kuna majamaa walikuwa wamesema sisi tunajua Mungu ambaye ndiye Simba wa Yuda, Simba wa kabila, Mungu ambaye hawezi tuacha hata katika hiyo hatari ya moto, hawezi akatuacha katika hiyo mateso, hawezi akatuacha katika hata kama Nebukadneza utachukua upanga utumalize. Tunajua Mungu wetu ni Mungu nani? Ndiyo akasema kwamba hata kama Kutupa katika moto, aidha akose kutuokoa ama tuokoe sisi, tutamwabudu yeye yule aliye jana, leo na hata milele. Sema amina. Ah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Imefika mahali ambapo hata kama serikali itasema hakuna kuhubiri. Siku moja tulikuwa na mkesha hapa, nikasema kwamba hata kama kutatumanwa tuwekwe pingu, tutaenda kuabudu tukiwa na pingu, maana tunamtumikia Mungu aliye hai katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Hatuabudu kwa sababu kwamba watu wanataka, hatuabudu kwa sababu wachawi wanataka, hatuabudu kwa sababu majini inataka. Tunamwabudu Mungu maana ni Mungu. Hatumwabudu kwa sababu kijiji inataka, hatumwabudu kwa sababu serikali inataka. Tunamwabudu kuwa yeye ni Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Inatakikana kwamba ifike mahali ambapo kupatikane watu ambao hawatamwabudu kwa sababu ya mali. Kuna watu wanaabudu Mungu ni kwa sababu wako na mali. Kuna watu wanaabudu Mungu ni kwa sababu wako na manyumba. Kuna watu wanaabudu Mungu kwa sababu wako na magari. Nimekuja kusema kwamba ni nafasi ambapo imefika tukaweze kumwabudu Mungu ambaye yeye ni Mungu na kila wakati apandilike. Hawezi pandilishwa na dhahabu, hawezi pandilishwa na miungu mingine, hawezi pandilishwa na fedha tunayotafuta. Semeni yeye. Ah, ni Mungu.
Amen.
Tunamwabudu Mungu. Shadraka, Meshaki, Abednego ikafika mahali wakasema hawa wamekataa. Ninaona kwamba kuna watu walienda kumstaki, wakastaki kina Danieli, Meshaki na Abednego ati ya waabudu sanamu. Ninaona kwamba walipoenda kustaki, Biblia inaniambia kwamba Danieli wakaitwa na Nebukadneza, wakaulizwa, nyinyi mko tayari kuabudu miungu? Wakasema hapana, sisi tunajua Mungu wetu, hatuwezi abudu sanamu. Maandiko inaniambia kwamba saa hiyo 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 Nebukadneza akiwa amejawa na hasira mingi akasema, wa majamaa ni vichwa ngumu, watupwe kwa moto. Ninaona vile wale wanajeshi wa Nebukadneza wakikamata Shadraka, Meshaki na Abednego, wakamkamata wakamtupa katika ile moto, wakakamata huyo mwingine, oh, Meshaki akatupwa huko. Haleluya! Abednego naye ndiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipotupwa wakiwa wamevaa vile visuruali, Biblia inaniambia kwamba hao watu hawakurambwa na hata moto. Sema amen. Hawakurambwa na hata moto walipoingia mahali pale.
Amen.
Mfalme akapatwa na kuchanganyikiwa, akaangalia akasema kwamba, akauliza wale majamaa walikuwa nao, akawauliza tulituma watu watatu, mbona mtu wa nne ni nani? Lakini ninaona Nebukadneza akijijibu akisema kwamba ninaona huyu ni kama mwana wa Mungu aliye hai. Akasema kwamba nili ameona, akasema na watolewe kwa haraka. Akawaita Shadraka, Meshaki, Abednego, ondokeni kwa ile moto. Ninaona wakitoka wakiwa sawasawa katika jina la Yesu. Hata kama watakutupa katika moto, utaondoka pale ukiwa dhahabu, ukiwa kile Mungu alivyosema katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen. Amen.
Ah, hawatazuilia saa kile Mungu alichopanga juu ya maisha yako, hata kama watakutupa wapi, hata kama ni roho ya umaskini inakusonga, hata kama ni roho ya magonjwa inakutonga, nimekuja kusema kwamba utafulfill your destiny in the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. Huu sio wakati.
Wakati wakayumbayumba, hata wamesema tutaenda namna gani? Nimekuja niseme kwamba oh, Yesu anaweza, tuliye naye.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Shadraka, Meshaki, Abednego wakaambiwa waondoke, sababu nguvu za Yesu mwana wa Mungu zimeweza kuwashindania. Angalia mfalme akichanganyikiwa, akaambia hao walikuwa nao, hata kama alikuwa amesimamisha kimchongo, ninaona kimchongo kikiondolewa na Yesu akiabudiwa, naona kimchongo kikiwekwa kando, Yesu akaabudiwa. Na wakasema kutoka siku ya leo, Danieli Anania akatangaza, Nebukadneza akasema yule Mungu atakayeabudiwa ni Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego. My brother, my sister, nimekuja nikuambia kwamba haijalishi wamesema nini juu ya maisha yako, wamesema unajiona, wamesema unajifanya. My brother, my sister, nimekuja kusema kwamba Mungu wako ndiye ataabudiwa, Mungu wake ndiye watakimbilia katika jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Imefika Mungu wako aitwe Mungu, na wengi wakimbilie waseme kama huyo jamaa alikuwa ametupwa pale na ametoka katika ile shimo. Si Danieli ndiye alikuwa ametupwa kwa simba, na alipotupwa akaondoka akiwa sawa. Oh my God, my Father, Shadraka, Meshaki, Abednego wametupwa kwa moto, wametoka wakiwa sawa. My brother, my sister, nimekuja nikunenea kwamba haijalishi wamekutupa wapi, haijalishi wamesema unajifanya, unasema, nasema Mungu wako tunataka kumuona. Watakukimbilia waseme huyo ndiye tunataka, watasema kwamba huyo Mungu anainua ndiye tunataka. Sema amen.
Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Ninaangalia, ninaona kwamba nikimalizia kitu kinanishangaza. Ilikuwa machuki pale Nebukadneza na kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Ati ninaangalia ninaona kwamba wakati walielewa Mungu wa kina Shadraka, Meshaki na Abednego. Oh, ninaangalia ninaona Biblia inaniambia vizuri sana. Maandiko ikasema kwamba wakati walielewa vile Shadraka, Meshaki na Abednego wameweza kushindana, ninaona amri, ambia mwenzako ni amri itatolewa kwa jina la Yesu, na ni amri katika nchi kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwamba wakatoa amri, wakasema kutoka leo Shadraka wakiwa pale, naona Shadraka, Meshaki, Abednego wakismile, na walikuwa wametupwa kwa moto waweze kukufa. Kumbe walitoka pale na ushuhuda, wakaokoa wana Israeli. Maandiko inaniambia kwamba Shadraka, Meshaki, Abednego walikuwa naambiwa na Nebukadneza, mnajua nini? Nimetangaza kutoka siku ya leo, yule Mungu atakayeabudiwa katika nchi niko nayo ni Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego. Haleluya! Mungu wa Shadraka, Meshaki, Abednego, Mungu wa Moses na kina Roidi atakayeabudiwa mahali hapa katika kijiji ambao yakifunguliwa. Nimekuja kusema kwamba Mungu tunaye mwabudu ndiye atakaye mwabudu, yasema amen. Haleluya.
Amen.
Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Najua unaingia Kanani. Wajaribu wakatae, watatafuta Mungu wako waseme huyu ndiye tunataka, hii sura ndiyo tulikuwa tunataka. Hata kama walikuwa wamekukataa, walikuwa wamesema kwamba tutaabudu vitu zile wanataka, mwisho wao umefika, wakaanze kusema kwamba hapa tutaabudu Mungu ambaye anayeabudiwa mahali pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ninamalizia, lakini usiondoke katika wema wa Bwana. Nasikia Biblia inaniambia usiondoke kwa Bwana. Umepitia changamoto, wamekusukuma kwa kona, wakasema kwamba huyu ameisha, wakitupa Shadraka, Meshaki, Abednego katika ule moto walikuwa wamesema ameisha. Nimekuja kusema kuna watu wanaenda kutokea tena, kuna maisha inaenda kuwekwa huru tena kwa jina la Yesu Kristo. Walikuwa wamekukataa na ninaona kwamba walikuwa wamekutupa katika hatari sana. My brother, my sister, oh my God, Shadraka, Meshaki, Abednego walisema hawataabudu sanamu na wakaweza kusema watamwabudu Mungu aliye hai hata kama walikuwa katika hatari. Nimekuja kusema nikuimishe kwamba tunaye.